Ninamshukuru sana Mungu baba yangu wa kiroho Prophet Shepherd Bushiri ambaye amenipa kibali kusimama mbele yako asubuhi ya leo. Nimesimama hapa ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliamuru kwamba siku ya leo niweze kukuhudumia. Na ninataka nikuhakikishie wewe ambaye utakuwa pamoja nami na kunisikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu amedeposit ndani ya moyo wangu, hautatoka kama ulivyoingia. Nasema hautatoka kama ulivyoingia. Ninalo tumaini ndani ya moyo wangu kwamba kuna mtu mmoja, kuna watu wawili, kuna watu watatu, kuna watu wanne, kuna watu watano, kuna watu 30, kuna watu 40 ambao Mungu amekusudia siku ya leo wafufuke. Haya ni majira ambayo mimi na wewe yatupasa tutafakari kwamba kufufuka kwa Yesu kuna maana gani? Kufufuka kwa Yesu kuna maana gani? Kupigwa kwa Yesu kuna maana gani? Kuzaliwa kwa Yesu kuna maana gani? Na kwa nini Yesu alipitia yote aliyoyapitia? Hayo ni mambo ambayo nakwenda kusema nayo asubuhi ya leo. Are you ready somebody? Are you ready somebody? Praise team, are you ready? Upper room, are you ready somebody? Leo ni siku ambayo hatutaki tusherekee tu Pasaka kwamba Yesu amefufuka. Lazima tudili na mambo kadha wa kadha. The reason kwa nini Yesu alipitia yote aliyoyapitia. The reason kwa nini Yesu alifufuka. The reason kwa nini Yesu alifufuka siku ya tatu. Na the reason kwa nini Yuda alimsaliti Yesu. Are we together? Wewe ambaye hautanitizama katika namna ya kimwili, lakini ambaye utanitizama katika kile ambacho Mungu amesema na mimi niseme na wewe, ndio nazungumza na wewe hapa. Zakaria alikuwa akifukiza uvumba siku zote hekaluni mpaka amefikia umri aliofikia kuwa na mtoto. Lakini ilikuwa ni wakati mmoja ambao alikwenda kufukiza uvumba madhabahuni. That was the time an angel came and spoke to him. Makuhani wengi walikuwa wamekwisha kuingia mle ndani wakatoka. Na yeye pia mara nyingi aliingia mle ndani akatoka, lakini hakupata majibu. Kwa sababu alikuwa na mke wake Elizabeth, hakupata mtoto. Lakini kulikuwa kuna wakati ambao Mungu aliukusudia. Akasema wakati huu unapokwenda kufukiza uvumba ni wakati wako wa majibu. Wakati huu ambao umekuja kwenye kusherehekea ibada ya kufufuka Yesu ni wakati wako wa majibu. Ni wakati wako wa majibu. Wakati huu ambao umekuja kwa ajili ya kusherehekea kufufuka kwa Yesu ni wakati wako wa malaika kusema na wewe. Am I talking to somebody? Na wewe ambaye unanitizama kokote uliko kwa njia ya mtandao, ninaomba unifuatilie toka mwanzo mpaka mwisho. Hatusherekei kufufuka kwa Yesu katika namna ambayo watu wanasherekea kufufuka kwa Yesu wakitenda dhambi ama wakienda katika mambo ambayo hayapendezi. Na naomba ulifuatilie hili somo toka mwanzo mpaka mwisho, na ninaamini kabisa Mungu anakwenda kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Ninaamini kabisa Mungu anakwenda kufufua maisha yako. Na ninaamini kabisa Mungu anakwenda kukutoa kwenye kaburi kama alivyomtoa Yesu. Ninaamini kabisa Mungu anakwenda kukutoa katikati ya kina Yuda. Ninaamini kabisa Mungu anakwenda kukutoa katika kila kifungo na kila mipango ya maadui. So naomba unifuate mpaka mwisho, na mkono wa Mungu unakwenda kuwa juu yako. Uko tayari kwa ajili ya somo la leo? Uko tayari kwa ajili ya somo la leo? Mtu mmoja aseme niko tayari. Mtu mmoja aseme niko tayari. Thank you. So Adam baada ya kuumbwa na kupewa msaidizi katika ile bustani, wakafanya kinyume na maelekezo ambayo Mungu aliwapa, wakamtenda Mungu dhambi. Akawaambia kuleni matunda yote isipokuwa matunda ya katikati ya mti wa bustani hapa msile. Shetani akaja, nyoka akaja ambaye ni shetani, akamlagai Eva, akamshawishi wale lile tunda. Baada ya kulila lile tunda, ndio Mungu akaja akatoa judgment kwamba mmefanya haya, mmefanya haya. Na akamwambia mwanamke, wewe utazaa kwa utungu, na akamwambia wewe mwanaume utakula kwa jasho. So baada ya kufanya hii, Mungu akahitaji kumleta mwanadamu ambaye yuko safi, mwanadamu ambaye hana mawaa, mwanadamu ambaye ataleta connection kati ya wenye dhambi na wasiokuwa na dhambi. Akatizama duniani ni nani amleta, akaona watu wote hawa wamezaliwa na mwanamke na mwanaume, na tayari ile mbegu ya Adamu ilikuwa corrupt seed. So Mungu akaona nahitaji kupeleka seed ambayo ni fresh, nahitaji kupeleka mbegu ambayo haina mawaa ya aina yote, nahitaji kupeleka mbegu ambayo haina dhambi aina yote, nahitaji kupeleka mbegu ambayo itakwenda kukomboa ulimwengu, na si tu kukomboa ulimwengu bali katika mizizi. Na moja wajibu ambao ulimleta Yesu Kristo duniani ni kudili na mizizi. Tafsiri ya mizizi manake ni chanzo cha kitu fulani. Tafsiri ya mizizi manake ni kitu kilipoanzia. Wengine mizizi ni mirefu sana, wengine mizizi ni mifupi lakini ni mipana. So Yesu alikuja kudili nayo yote hayo. Fuata na mimi asubuhi ya leo, nataka nikuhakikishie hautatoka kama ulivyoingia katika jina la Yesu. Baada ya Adamu kufanya dhambi aliyoifanya yeye pamoja na Eva, Mungu akatamka hukumu aliyoitamka. Akatizama amlete nani, ndio akamtuma mwanae. Sasa kuna protocol Ama kuna kanuni za kimungu lazima zifuatwe. Mungu alivyoumba ulimwengu akamwambia wazaeni mkaongezeke, alijua kupitia mbegu ya kiume ikienda kwa mwanamke ndiko kutatokea uzao. Sasa tayari ile mbegu ya awali ambayo ni Adamu tayari imekwisha kutenda uovu, imekwisha kutenda dhambi. Alihitaji kupata mbegu fresh ambayo itamruhusu yeye kuja kuokoa ulimwengu, tofauti na kupitia kwa mwanaume kuliko kupitia na mwanaume, ama asipitie kwa mwanaume. Akatafuta mbegu ya tofauti. Ndio maana Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Hii ilikuwa na maswali mengi sana, kwa sababu kuzaliwa kwake, kuishi kwake kulizua maswali mengi sana, na ndio maana wengine walimwamini na wengine hawakumwamini. Watu ni watu wa aina mbili, ambao wengine walimwamini na wengine hawakumwamini. Na ndio maana kwenye maisha yote tunayoishi hapa, kuna ambaye anakuamini na kuna ambaye hakuamini. No matter what you do, kuna mmoja atakukubali. No matter what you do, kuna mmoja hatakukubali. Naomba niwekee kitabu cha Luka sura ya 2. Biblia inasema, na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Maana yake kuna message ambayo ilikuwa inatamkwa juu ya jinsi huyo Yesu atakavyokuwa. So wazazi wakastajabia, huyu ni mtoto wa namna gani? Biblia inasema Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kwa ishara itakayonenewa. So Yesu alivyokuja, alikuja kwa ajili ya mambo mawili, kuinuka na kuanguka. Kuna ambao wakitii sheria zake, wakitii amri yake watainuka, na wale ambao watadharau na kupuuza watafanyaje? Wataanguka. Na ndio maana maandiko yanasema sehemu nyingine kwamba Yesu alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakufanyaje? Hawakumpokea. Lakini kitendo cha wale kuto kumpokea haikumaanisha kwamba ilimstopisha safari yake. Safari yake iliendelea. Yesu akaanza kukua akiwa na wazazi wake. Ukafika wakati ambao kwenye kitabu cha Yohana sura ya 1 na mstari wa 29 ndiko akaanza kutambulishwa. Unabii ulitajwa kwamba atakuja kama mwanakondoo. Nao yule mjumbe aliyetumwa kwa ajili ya Yesu kumtambulisha duniani hapa, ambaye ni Yohana Mbatizaji, kwenye kitabu cha Yohana sura ya 1 na mstari wa 29, Yohana sasa anamtambulisha Yesu. Na hapa hamtambulishi kama simba, hapa anamtambulisha kama mwanakondoo. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Anafanya aichukuae dhambi ya ulimwengu. So siku ya pili Yohana anamtambulisha, anamwambia tazama mwanakondoo aichukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Katika kipindi cha Agano la Kale, wana wa Israeli walikuwa wakitenda dhambi. Ili usamehewe dhambi yako, ulikuwa unapashwa uchukue mnyama asiyekuwa na hatia. Yule kondoo asiyekuwa na hatia anachukuliwa na mwenye dhambi. Anachukua kondoo asiyekuwa na lawama, anachukua kondoo ambaye ni msafi, anamchukua yule kondoo anampeleka kwa kuhani. Akimfikisha kwa kuhani, yule kuhani akishamfikisha pale, yule kondoo anachinjwa, yule mnyama anachinjwa. So Yesu ili hali anatambua ni mwana wa Mungu, ili hali anatambua kuhusu kesho yake, miongoni mwa wanafunzi aliyowachagua alimchagua ambaye ni msaliti, alimchagua Yuda. Na alipomchagua ye Yuda, alimchagua makusudi kamili ili aje kufanikisha ile assignment yake aliyotumwa kuifanya duniani. Maandiko yanasema Yesu alitambulishwa na Yohana kama nani? Mwanakondoo. Na Agano la Kale walikuwa wanachukua nini? Wanapeleka wapi? Kwa kuhani, si ndio? Hapa Agano Jipya, Yuda anamchukua Yesu mwenye dhambi, anamsaliti mwanakondoo asiyekuwa na hatia, anamkabidhi kwa maaskari wa kuhani. Did you hear that? So anakwenda kufulfill kile ambacho kimetoka Agano la Kale kuja Agano wapi? Jipya. Na Yuda alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu. Na sasa jiulize swali moja, Kama Yesu alikuwa na wanafunzi 12, ikapatikana Yuda mmoja. Tuna watu wangapi hapa kanisani? Tuna maelfu ya watu hapa. Tuna kina Yuda wangapi? Kama kati ya watu 12 kuna Yuda mmoja. Sasa kwenye kanisa hili ambalo tuna watu zaidi ya 1000, tuna kina Yuda wangapi? Biblia inasema akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Biblia inasema wakampimia vipande 30 vya fedha. Roho ya Yuda ni roho ya usaliti. Some of you mmekaa hapa kwenye maisha yenu leo hii, ukikaa ukatafakari maisha yako yalipoharibika, unagundua kuna mtu alikusaliti. Na anayekusaliti huwa hatoki mbali. Anayekusaliti ni mtu wako wa karibu. Na Biblia inasema Yuda alimsaliti, akawaambia wale maaskari wa makuhani kwamba yule nitakaye mbusu ndiye huyo. My brother and my sister, sons and daughters of my father Major One. Sio kila busu, sio kila kiss ni kisi ya upendo. Kuna kisi ambazo ni kisi za mauaji. Kuna kisi ambazo mtu anakukisi ili akutie sumu ufe. Kuna kisi ambazo anakukisi ili kesho usiamke. Kuna kisi ambayo anakukisi ili kesho ufe. Kuna kisi anakukisi ili kesho kugomanisha na mume wako, mke wako. Nikiwa nimesimama kwenye hii madhabahu chini ya upako baba yangu Major One, katika ibada hii ya Pasaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho ya usaliti, kila roho ya usaliti, kila roho ya Yuda kwenye biashara yako, kwenye maisha yako ya kiroho, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kila roho ya Yuda, somebody shout fire. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Mtu mmoja aseme Yuda. Baada ya Yuda kumsaliti Yesu, sasa Yesu akachukuliwa na maaskari wa kuhani wakampeleka kwa Kayafa. Baadaye kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kufanya hukumu, wakalazimika kumpeleka kwa nani? Kwa Pilato, ambaye Pilato alikuwa ni mtawala wa Kirumi. Baada ya Pilato kuzungumza na Yesu, kumuinterrogate, akagundua mtu huyu hana hatia. Alipochukuliwa, walipojidiscuss, wakafikia conclusion kwanza, wakapelekwa kwenye sehemu inaitwa Praetorio. So Praetorio ni eneo ambalo limejengwa ndani ya palace ya mtawala Pilato. So kule mnafungiwa, mnawekwa huko. Sasa nitakueleza kwa nini wamemention habari ya Praetorio kwenye Biblia. Walipompeleka kule kwenye Praetorio, Yesu hakuwa peke yake. Baada ya usaliti wa Yuda na kukabidhiwa, wakaanza kumtesa na kufanya nini? Walipompeleka Praetorio, kule ndani alikutana na mtu mmoja anaitwa Baraba. Huyu Baraba ambaye alikuwa ni muuaji, huyu Baraba ambaye alikuwa ni mtu mwenye sifa mbaya, akawekwa pamoja na mtu ambaye hana sifa mbaya. Huyu Baraba akawekwa na mwenye dhambi, akawekwa na asiyekuwa na dhambi. Huyu Baraba akakaa na Yesu mwana wa Mungu. Hii tafsiri yake alipopelekwa kwenye Praetorio, tafsiri ya kwanza Biblia inasema wakamvua mavazi yake Yesu, kisha wakamvika mavazi yao. Spiritual, unapofika Praetorio ukafika level ukavuliwa mavazi yako ukavalishwa mavazi mengine. Neno vazi ni kitu ambacho kinakuhifadhi wewe. Neno vazi ni staha yako wewe. Neno vazi ni ile namna ambayo umevaa wewe, unajua inakustahi. Kufika kule, vazi lake Yesu likavuliwa, akavalishwa vazi la mavazi mekundu ambayo ni mavazi ya makuhani kule. So ukiingia Praetorio, namba moja, haki yako inanyang'anywa, anapewa mtu mwingine. Namba mbili, ya kwanza unavuliwa vazi, ya pili haki yako uliyostahili kupewa anapewa mtu mwingine. Kule Praetorio ndiko ilitoka hukumu kwamba Baraba aachiliwe na Yesu auawe. Nataka nianze na kipengele cha kwanza hichi cha Yesu kuvuliwa vazi. Some people mmevuliwa mavazi yenu na kuvalishwa mavazi ya aibu. Hapa ninapohubiri na wewe unaisikia sauti yangu, kila ukiwaza habari ya jinsi mtoto wako ana struggle na shule, moyo wako unalia, unasikia kama umevuliwa nguo. Mwingine unanisikia hapa jinsi ndoa yako inavyohangaika, jinsi ambavyo unavyodhalilika, unasikia kuvuliwa nguo. Haki yako imevuliwa, mavazi yako yamevuliwa. Wengine hapa afya zenu kila siku ni mgonjwa. Kama sio kichwa ni tumbo, kama sio tumbo ni mgongo, kama sio mgongo ni macho, kama sio macho ni typhoid. Wengine mnatokwa damu kupitiliza. Hii ni ishara kwamba ile vazi lako limevuliwa, ukavulishwa vazi la aibu. Leo tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu, maana yake Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Maana yake alipofufuka alifufuka na vazi jipya. Leo hii nataka tukadili na kila aina ya vazi la kichawi. Nataka tukadili na kila aina ya vazi lisilokuwa la kwako. Kila aina ya vazi ulilovalishwa. Aidha ulivalishwa kwenye ndoto, aidha ulivalishwa kwa namna yoyote, vazi la aibu, Vazi la utasa, vazi la utasa, vazi la miscarriage, vazi la magonjwa, vazi la upofu, vazi la madeni, vazi la aibu. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Kuna mtu hapo umekaa naye amevikwa vazi la aibu, akikusimulia mambo anayoyapitia hautaamini, utasema afadhali ya kwako. Kuna family ambazo mmevalishwa mavazi ya aibu. Kuna family ambazo mmevalishwa mavazi ya utasa. Kuna family ambazo mmevalishwa divorce kwenye ndoa, mavazi yao ndio mmevalishwa. Kuna family ambazo mmevalishwa aibu kwenye masomo. Unasoma unafika level fulani, lakini ukimaliza hakuna kazi. Kuna family ambazo mmevalishwa vazi la aibu. Unachumbiwa leo, kijana anatoa mpaka mahali, ikifika wakati wa harusi amekufa, mmevishwa vazi la aibu. Kuna mtu mwingine amevalishwa vazi la aibu, alijenga nyumba yake, kabla hajahamia ajali ikampata akafa. Vazi la aibu. Hawa watu walimbadilishia vazi, na hawa wanaokubadilishia vazi ni watu ambao wamekucontrol, wana nguvu kuliko wewe. Hawa walikuwa ni askari walimbadilishia Yesu vazi. Uko hapo unanitizama, mavazi yako yamekwenda wapi? Imefikia hatua umebadilishiwa vazi mpaka umecompromise kwenye maisha. Unaishi, unafanya mambo ambayo hukukusudia kuyafanya, lakini unalazimika kuyafanya kwa sababu kuna vazi umevalishwa ambalo sio la kwako. I believe I'm speaking to somebody here. Na wewe ambaye unanitizama kwenye mtandao, endelea kunifuatilia mpaka mwisho. Ikiwa kuna vazi la aina yoyote la kwako limevuliwa, ukavalishwa vazi la aibu, hii ni siku ya leo ambayo Mungu amekusudia usikie ujumbe na vazi lako lipate kurejeshwa. Kama Yesu alivyofufuka akawa na mwili mpya na mavazi mapya, ndivyo pia Mungu anakwenda kuletea mavazi yako mapya. So vazi lake likabadilishwa. Leo tutakwenda kudili na vazi lako lililochukuliwa. Vazi lako lililochukuliwa, usiolewe, utakwenda kuolewa. Vazi lako lililochukuliwa, usiinuke kihuduma, vazi lako litarejea. Vazi lako lililochukuliwa, ndoa yako ife, ndoa yako itarejea. Vazi lako lililochukuliwa, watoto wako wasisome, watoto wako watasoma. Vazi lako lililochukuliwa, watoto, familia yako isifanye isiwe na furaha, familia yako itakuwa na furaha. Mtu mmoja anayeamini aseme rejea. Mtu mmoja anayeamini aseme rejea. Mtu mmoja anayeamini aseme vazi langu rejea. Vazi langu rejea. Sema ukimaanisha kwa kusema vazi langu rejea. Somebody shout Jesus. Namba 2 kwenye Praetorio. Kwa kawaida ukifikishwa kule ni wakati ambao hukumu inatoka. Wakati wa Pasaka Wayahudi huwa wanataka mtu mmoja atolewe, anasamehewa. So wale Wayahudi waliokuwa wakimshangilia Yesu, waliokuwa wakiambatana na Yesu, aliowalisha mikate, akawalisha samaki akiwa kule, hao hao Pilato anatoka na wauliza, je, mnamtaka nani leo asamehewe na mnamtaka nani leo ahukumiwe? Mwenye dhambi ambaye ni Baraba muuaji. Wale watu wa nje wanasema Yesu asurubiwe. Mnamtaka huyu Yesu au Baraba? Wakasema tunamtaka Baraba. Mwenye dhambi anasamehewa, asiyekuwa na dhambi anauawa. Two things happen in Pretoria. Vazi lako linabadilishwa. Namba 2, haki yako inanyang'anywa, anapewa mtu mwingine. Ulimleta mtu ofisini kwako, ukamtrain, ukamtambulisha kwa watu. Leo hii ameinuka kuliko wewe. Ile nafasi yako, haki yako haiko tena. Huyu mtu anakudharau, unaona kitu gani huyu? Ulimtoa kijijini, ukamleta mjini, ukamfundisha maisha, ukamwelekeza pita hapa, pita hapa, pita hapa. Leo hii ameinuka kibiashara. Huyu huyu aliyeinuka kibiashara ndio anakuja kukudharau wewe. Haki ya Yesu ikachukuliwa. Mwenye dhambi anatoka, yeye ambaye hana dhambi anahukumiwa. Wengine haki zenu zimechukuliwa kwenye maofisi. Ofisini kwenu unajua kabisa hii ni haki yangu. Unafanya sana kazi, unaingiza sana, unaingizia kampuni, lakini yule ambaye anafanya kidogo au anaharibu ndio yeye kila siku anasamehewa. Ila wewe ukikosea, mpaka kikao cha ofisi nzima kinaitwa hapo, jamani njoni, amefanya tena. Bosi ataongea, ataongea, ataongea. Mwingine akifanya wala usikii. The same way kwenye level ya familia. Kuna wazazi mnanisikia sauti yangu hapa, kuna mtoto akikosea unamsemea chumbani, mwanangu usirudie, umesikia? Ila huyu mwingine ambaye ni mtoto mzuri kwa nyumbani akikosea kidogo, kikao, namsubiri baba yako aje, siwezi kuongea mwenyewe, namsubiri kakako na namsubiri na mjomba wako wa Morogoro, siwezi, subiri, siwezi, subiri. Wewe ulichokifanya, subiri.
So haki yako inageuzwa. Huu sio upande wa wewe kuonewa tena. Nasema huu sio upande wa kuonewa tena. Huu sio upande wa kuonewa tena. Huu ni upande wa wewe kuchukua haki yako. Ninatamka kwa watu 20, watu 30. Ninatamka kwa watu 30, watu 40. Ninatamka kwa watu 100, watu 200. Chini ya upako baba yetu Major One. Kila haki yako iende upande gani? Kila haki yako iliyochukuliwa, kila haki yako iliyogeuzwa, kila haki yako iliyobadilishwa, sema haki yangu rejea. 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 Haki ya ndoa yangu, haki ya afya yangu, haki ya masomo yangu, haki ya uchumi wangu. Mtu mmoja aseme rejea. Am I preaching to somebody here? Ikiwa nimesimama hapa as a son of Major One. Huh? If I be a son of Major One, of whom I know I am, Pastor Boneka Boneka, as I stand on this altar, the altar of my father Major One, kila haki yako iliyopotea, kila haki yako iliyogeuzwa, kila haki yako iliyopotea, kila haki yako iliyogeuzwa, kwa Yesu kufufuka, haki yako imerejea, haki yako imerejea, haki yako imerejea, haki yako imerejea. Receive in the name of Jesus. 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 Mtu mmoja aseme napokea. Karabahaso prahadush. Jusupa iduve esika. Erufe enuse eduya. Inna maido osika hadush. Lift up your hands and shout hallelujah. The Bible says, wakati Yesu anakwenda kusulubiwa, baada ya kipigo, baada ya mateso, baada ya mahangaiko, baada ya kusulubika, baada ya mambo mengi sana, akabebeshwa msalaba. Ndiko maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27 na mstari wa 32. Hata walipokuwa wakitoka wanakwenda sasa Golgotha, ambako ndiko Yesu alikwenda kuhukumiwa huko, kuuawa. Wakiwa wanatoka along the way, njiani, hata walipokuwa wakitoka wakamuona Mkirene jina lake Simon. Huyu wakamshurutisha achukue msalaba wake. There is a mystery here I need to teach you. Kwenye njia, na kama mnakumbuka, sitasoma maandiko, mnakumbuka Yesu alitoa mifano juu ya mpanzi alikwenda kupanda mbegu zake. Anasema zingine zilianguka njiani, zingine zilianguka kwenye miba, zingine zikaanguka kwenye nini? Kwenye mawe. Sasa Biblia inasema hapa, wakiwa njiani, along the way, wanakwenda kumsujudia Yesu, wanakwenda kumsulubisha Yesu. Along the way wakakutana na mtu anaitwa Simeoni, Simon Mkirene. Na unajiuliza, why msalaba huu asibebeshwe mtu mwingine? Kwa nini abebeshwe Simeoni Mkirene? Neno jina Mkirene ni Kirene, ni neno ambalo liko Afrika. This man hakuwa Myahudi, alikwenda kwa ishu zake, lakini yeye ni Mkirene, anatoka sehemu inaitwa Kirene. Na Kirene haiko Ulaya, Kirene haiko Asia, Kirene haiko bara la Amerika, Kirene iko Afrika. Mtu pekee aliyebeba msalaba wa Yesu alikuwa ni Simeoni Mkirene, ambaye anatokea Afrika. Tafsiri yake ni kwamba mimi Yesu ninapokufa, huu msalaba, hii injili, hii kufufuliwa, kukombolewa, injili katika nyakati za mwisho itahubiriwa Afrika. Msalaba haukubebwa na Myahudi. Msalaba haukubebwa na mzungu. Msalaba haukubebwa na mtu kutoka Afrika, nani Amerika. Msalaba haukubebwa na mtu kutoka Uingereza. Msalaba haukubebwa na mtu kutoka Ujerumani. Msalaba haukubebwa na mtu kutoka Japani. Msalaba ulibebwa na msalaba ulibebwa na Simeoni Mkirene kutoka Afrika. Haya ni majira ambayo Yesu anasema, mimi ninasulubiwa, mimi ninakwenda kufa, lakini atakayebeba msalaba wangu, atakayehubiri injili yangu, atakayewaleta watu kwangu, watu wengi nyakati za mwisho watatokea Afrika. And that's why this time around mnaona wazungu wanatoka Ulaya wanakuja kuhubiriwa Afrika. That's why mnaona wazungu wanatoka Ulaya wanakuja wanaenda international visa kwa baba yetu Major One. Kwa maana nyakati za mwisho injili itahubiriwa Afrika. Ninakutamkia na kukutangazia mara sakataya, ninakutamkia na kukutangazia ile roho ya injili, ile roho ya injili Aliyotuachia Yesu, ile roho ya Injili aliyotuachia Yesu iwe ndani yako, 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 iwe ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme napokea. The Bible says Yesu akapelekwa msalabani. Alipopelekwa msalabani akahukumiwa. Huku kukawa kuna mhalifu na huku kukawa kuna mhalifu. Alihukumiwa katikati ya watu wawili ambao ni wahalifu. Akiwa pale katika msalaba, huyu mmoja akamdhihaki Yesu, akamwambia, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, basi jiokoe wewe na kisha uniokoe mimi. Lakini huyu mwingine akasema, wewe huna maana ya kusema hayo maneno. Huyu mtu huyu hakufanya neno lolote. Huyu yeye akagundua this is the son of God. Huyu ndio Masihi, huyu ndio ametumwa kuokoa watu, huyu ndio amekuja kuibeba dhambi ya ulimwengu. Huyu akamwambia, Yesu, ida maala shuvike eduza eto maida asuka shokotokobide eduva. Akamwambia, utakapokwenda kwa Baba usinisahau. Hawa ni aina ya watu wawili. Kuna watu Yesu alipokuja kuthibitisha unabii kwamba huyu itakuwa ni anguko la wengi na huyu itakuwa ni kuinuka kwa wengi. Mmoja akiwa pale msalabani alianguka, mwingine akiwa msalabani aliinuka. Para kayaba sheketeketo, I decree and declare, katika sehemu ya watu wanaoanguka, wewe hautaanguka, wewe hautaanguka, wewe hautaanguka, wewe hautaanguka. Imani yako haitaanguka, imani yako haitaanguka, imani yako haitaanguka, familia yako haitaanguka, imani yako haitaanguka. Mtu mmoja aseme napokea. So unabii ulitimia msalabani pale. Hiki itakuwa ni kuanguka kwa wengi na kuinuka kwa, na itakuwa ni ishara iliyonenewa. Ishara iliyofuata Maya Kazova. Biblia inasema Yesu akakata roho. Na toka alivyokata roho yapata saa 6 mpaka saa 9 Yesu akakata roho. Alipokata roho, the Bible says kukawa kuna giza, hofu ikatawala pale. Alipokata roho, hofu ikatawala. Hata askari aliyekuwa pale akasema hakika huyo ni mwana, alikuwa ni mwana wa Mungu. Hofu ikawaingia. Kuna watu wataingiwa na hofu kwa wokovu wako. Kuna level Mungu anakwenda kukuinua. Damasakatosh. Kuna level Mungu anakwenda kukuinua. Wale waliokudharau wataingiwa na hofu, hawatakusogelea kwa sababu level yako itakuwa nyingine. Level yako itakuwa nyingine. Watatambua kwa nini wewe umeokoka. Watatambua kwa nini wewe ni mtoto wa Major One. Watatambua kwa nini umeinuliwa. Mtu mmoja aseme oh yes. Wakamdharau, wakaongea, wakafanya waliofanya. But the time walivyokufa, that was a new introduction. Kwamba now ishara yangu ya kwanza ni hii, giza masaa matatu. Na waliomsulubu Yesu ni askari wa Kirumi. Na utaratibu wa hawa askari wa Kirumi, utawala wa Kirumi ulikuwa ni utawala ambao ulikuwa unafuatilia sana jinsi na mbinu za kufanya kutoka taifa la Misri. Kwa sababu taifa la Misri linasifika kwa ajili ya mateso na mambo ya sayansi. Taifa la Misri linasifika katika askari wake katika jinsi ya kutesa watu. Taifa liko vizuri. Kwa utawala wa Kirumi ukawachukua wale askari, ukawapa mbinu kutoka Misri jinsi ya kutesa watu, jinsi ya kuua watu, wakawaweka pale. Wakachukua mbinu Misri wakaja kuwafanya pale. Na zile mbinu walizochukua Misri, zile mbinu Misri zilikuwa zinatolewa kwa Mungu Jua. Mungu Jua ni Mungu, walikuwa wanamtolea sadaka kwa Mungu Jua ambaye anaitwa Mun Ra, M U N R A H. Walikuwa wanamtolea sadaka. Yule Mun Ra akitolewa sadaka alikuwa anatolewa saa 6 mpaka saa 9. Ile nuru, lile jua huwaka zaidi. But this time around, zile mbinu walizotumia kutoka Misri, zile mbinu za mauaji kutoka Misri, walipokuja kuzitumia kwa Yesu, hata jua lenyewe lilikimbia. Hata jua lenyewe lilikimbia. Likasema this is son of God. Siwezi kuingia hapa. Siwezi kukaa hapa. Biblia inasema jua likazimika kwa masaa matatu. Uchawi wa aina yoyote. Niende wapi? Niende wapi? Mbinu ya aina yoyote iliyokodishwa, waganga wa aina yoyote waliokodishwa kutoka sehemu yoyote, wachawi wa aina yoyote waliowekwa kukuletea uharibifu, waliowekwa kukuletea hofu, waliowekwa kuondoa maisha yako, mtu mmoja aseme fire. Somebody shout Jesus.
Somebody shout Jesus. Inawezekana umekuja hapa bado hujaona mambo yametokea ama hayajatokea. Cha kwanza, Mungu amekupa amani, tulia hapa. Mungu anataka kuona uvumilivu wako. Majira yanakuja. Majira yanakuja. Giza, jua litazimika. Kwa namna yote uliyofanya, jua litazimika. Likizimika, ukifufuka, sio wewe tena. Wakati Yesu amekufa, akazikwa. Alipozikwa Yesu, maandiko yanasema siku ya tatu akafufuka. So Yesu akauawa, siku ya tatu akafufuka. Hapa ndiko nataka nizungumze kwa kifupi kuhusiana na tabia za kaburi na kwa nini Yesu, nimekuambia toka mwanzoni, sijatoka kwenye topic yangu. Yesu toka mwanzoni nikwambia alikuja kudili na vifungo na mizizi. Yesu alipokufa, alipofufuka, sawa sawa na maandiko ya kitabu cha Yohana sura 20 hapo. Yesu alipofufuka, remember, alivolala, alipokufa, alipozikwa, alivilingishwa sanda na leso, wakatoboa mwamba, wakamweka mle ndani kwenye kaburi jipya, akalala. Lakini nje kulikuwa kuna askari wanalinda lile kaburi. Are we together? Walipokuwa wanalinda lile kaburi, Yesu alipofufuka, maana yale mavazi aliyovalishwa ni mavazi aliyovalishwa mtu mfu. Listen to me. Ni mavazi aliyovalishwa mtu mfu. Kwa Yesu alivalishwa yale mavazi akiwa hajitambui, because he was dead. Alipofufuka akayaona yale mavazi, akasema haya sio mavazi yangu mimi. This is not me. Mystery number 1, kufufuka kwa Yesu kunakupa wewe kujitambua ni nani. Kufufuka kwa Yesu kuna kufanya wewe ujitambue ni nani. Kuna kufanya wewe ujivue, uyavue yale mavazi ulipokuwa umekufa. Unapofufuka sasa unakuwa ni kiumbe kipya. Yale mavazi unayaacha kaburini. That's number 1. Number 2, Yesu aliyaacha yale mavazi ili uwe ni ushahidi. Kwa sababu wakati wanamfunga yeye alikuwa haielewi, ameshakufa. Waliomfunga mavazi, Biblia inasema alikuwa ni Yusufu Arimathaya na wengine. Kwa hiyo yale mavazi yalikuwa yanajulikana, haya ndio amefungwa. So ili kuwathibitishia watu kwamba sijatoroka, kwamba wanafunzi wangu hawakunihamisha, alifufuka akayaacha pale yale mavazi. Hii ni ishara ambayo Mungu anatufundisha hapa. Yule kuna mambo ambayo watu walikuwa wanakujua uko nayo. Kuna situation ambayo watu walikuwa wanakujua, wamesha kucount kama wewe ndio unaishi na hiyo situation. But the time Mungu anapoingilia kati, wale wale watu waliokuwa wanakusema vibaya, utakwenda kwao umewachia mavazi mapya ya zamani, unakuwa na mavazi mapya. Akayaacha yale mavazi, akawa na mavazi jipya. Ndani hapa kuna vazi umevalishwa. Dokta huyo aliyekupima akakwambia una uvimbe, utakwenda kwake, atakupima, atakuta tena huna uvimbe. Lile vazi lake utamwachia, vazi la uvimbe utamwachia. Wale waliosema hautazaa, mara suvetelekushka, wale waliosema hautazaa, hao hao utakwenda kwao ukiwa na tumbo kubwa, watasema tulijua hazai huyu. Utakwenda na vazi jipya. Lile vazi la zamani utaliacha kaburini. Yesu ameshinda kifo na mauti. Yesu ameshinda kaburi. Kwa sababu gani? Ameshinda kaburi kwa sababu kaburi ndio ambalo linachukua hatima ya watu. Kaburi limewaweka watu chini. Kaburi limechukua hatima za watu. Kaburi limewafanya watu wanalia. Kaburi limewafanya watu leo hii walikuwa na biashara, kaburi limesababisha wanateseka. Toka baba yako alipokufa, biashara yenu imekufa. Toka baba yako alipokufa, zile mali zimechukuliwa na ndugu zenu. Kaburi. Bila lile kaburi, pengine leo ungekuwa na maisha mengine. Kaburi limemchukua mume wako, mke wako. Kaburi limechukua uzao wako. Na ndio maana nguvu ya kaburi, waganga wengi, wachawi wengi huwa wanatumia kaburi. Wanakupa maelekezo, nenda kajichanje ukiwa kaburini. Saa 6 nenda, nenda saa 7, nenda saa 8, nenda saa 9. Wanakupa maelekezo kwenda kaburini kwa sababu wanajua kuna nguvu pale, nguvu ya umauti. Na ndio maana kuna wengine mtu alichukua picha yako akaenda nayo kwa mganga, mganga akamwambia nenda kaizike kwenye kaburi. So when Jesus rose, maana alishinda ile kifo, alishinda ile nguvu ya kaburi. Leo mimi na wewe kwa jina la Yesu, roho ya aina yoyote, nguvu ya kaburi iliyoshika maisha yako, mtu mmoja aseme niachie. Are you ready? Are you ready to pray? Are you ready to pray? Na hilo ndilo neno la Mungu.